We. Guy. Omera bana, huyu mama wa Nyandarua ni kichwa ngumu. Umeona huyu mama ya Nyandarua? Na huyo maid pia ni ako kama huyo mama. Anaambiwa aende leta mtoto, yeye amesimama hapo nyuma ya mlango. Omera bana, huyu mama ni kichwa ngumu. Lakini hawezi kuwa kichwa ngumu kuliko kushinda serikali. Hakuna mwenye amenikasirisha kwa hiyo show kama huyo mama. My fans, jifanye wewe ndio ulikuwa Fredrick uko pale. Wewe ungefanya nini? Wewe ungefanya nini? Yaani mama huyu mama anaongea rude. She's very rude. She's very arrogant. Ni kama hata amezoea kushikwa. Venye namuona. Ni kama anajigamba sana ako na pesa huyu mama huyu. Mimi na sijui hata ni huyu mama hata nimeshinda niseme nini kwa huyu mama huyu. Lakini hata wezana na Fred hatajua jui. But there is a deal between these two people, between this woman and the maid. Even though huyo maid yeye mambo yake kwisha. Yeye hapa fanyi kazi, yeye ameenda. Na huyo mama is going to lose four things, three things. Number one, is going to lose the child. Number two, she's going to lose her money. Number three, she's going to lose the maid. Yeah. Sasa unajua mwenye ako na kiburi. Huyu mama kama angekuwa kama mama yule wa mama wa kitambo, angekuwa rahisi kumsaidia. Yule mama wa kitambo alikuwa cooperate, she was cooperating, hata ni very easy to help her get and get back her money. Ni rahisi sana kumsaidia apate pesa yake. Lakini kama huyu mama ametoa 2 million amenunua mtoto. 2 million amenunua mtoto. Na mwenye amenunua mtoto sasa mama kama huyu utamsaidia aje apate pesa yake? Manake it was very easy for her to get her money back by forcing Caro to give her the money back, refund the money back. Yeye anaongea upusi, kichwa yake ni ngumu. Very, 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 very childish. So, anaongea vibaya sana. Very arrogant. Eh? Sasa huyu mama mimi naona hivi, mtoto mtapata. Mtoto najua mnaenda kupata. Huyu mama aenda kae ndani for one week. Walikuwa wanapanga kwenda kuforge certificate. God, Mungu pia alipea Dave akili ya kuchokora simu za watu. Amepata all leakages, lakini huyu mama will regret. She will regret. She will regret. Hata nunua mtoto tena. Hiyo ndio itakuwa mwisho yake. Lakini huyu mfanyikazi Dave, nyinyi ndio mmemharibia kazi. Sasa hakikisha amepata kazi mahali ingine, manake yeye ameenda home. Na yeye ndiye alikuwa rude kweli kweli huyo msichana mara ya kwanza mliingia hapa. Ako tu kama huyo mama. So huyo msichana yeye mambo yake sijui itakuwa, mimi namuonea tu huruma. Alikuwa analipa 6000 per month. Maybe unaweza pata kuna mtoto nyumbani. Yeah. Ati huyo mama anavuruta Fred, ananana na Fred kule kwa kitanda, ni huko kitanda ndio kuna kesi nzuri. Sasa aenda bandike kesi amerepiwa. Umeona bwana, watu si wajinga. Watu si wajinga. Huwezi pigana na serikali. Wewe mambo yako kwisha, lakini umesumbua Fred. You are the tough person I've met ambaye amesumbua DCI. Otherwise, like this video so that ifikie watu wengi. So don't watch without subscribing and don't watch without liking. Like this video, comment. Wewe niambie hapo chini, wewe ungekuwa Fred, wewe ungefanya nini? Je, ungekuwa huyo mama ungefanya nini? Mimi ningekuwa sasa nijifanye mimi ni mwanamke sasa nimevaa ile kiatu yake. Mimi ningekuwa huyo mama, ningekuwa tu polite, ninyenyekee, niseme hivi na hivi, mimi Mimi kwa yangu hapa mimi sijazaa na nilinunua mtoto, but njia ambayo nilinunua nayo mtoto haikuwa njia ya stahili. So mimi mtoto nitapea nyinyi, lakini mnisaidieni nipate pesa yangu. Simple like that. Simple.